Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wametoa salamu za maadhimisho hayo na kuwaomba wananchi kuendelea kudumisha muungano huo. Katika salamu zake, Rais Magufuli amewataka Watanzania kutumia siku hiyo kuutafakari muungano ulioasisiwa na viongozi wakuu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Aidha, amewakumbusha Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kujiepusha na mikusanyiko na safari zisizo za lazima. Kwa upande wake, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema jukumu kuu la muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kila raia bila kujali umri, kabila, jinsia au dini anaishi na kufanya biashara na kufanya kazi upande wote wa muungano bila bughudha. Amewahakikishia Watanzania kuwa serikali zote mbili zitaendelea kulinda haki ya kuishi ya kila Mtanzania kwa kuweka mipango madhubuti itakayohakikisha maisha yaliyo wengi hayapotei kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.